Wanaendelea kumshikilia huyu mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita.
Mahakama ndio imewaita.
Kule Geita hao wote watatu hawa.
Vipi wito huo wao?
Yaani unaona mwanga yani kuna huwa nawaambia wachungaji wana vipindi vyao, utasikia kuna nuru gizani.
Eh? Ndio.
Kuna wakati mwingine unaiona nuru gizani, lakini kuna wakati mwingine unaliona giza kwenye nuru, yani
Yani
Lakini sasa kwenye hiyo uliyosema Njiba, wapo ndugu zetu wanatusaidia ulinzi shirikishi hao. Sasa watu wa jamii ya Masai Kuna muda wana mitochi yao mikubwa ile.
Yeah.
Wanapiga paka kaka.
Kwenye giza sasa.
Wanapiga papa ile lazima. Ule mwanga una
Unakutoa wengi.
Mnanielewa sijui.
Ndio tunaelewa, ndio kitu kama hiki.
Ndio.
Sasa kwanza hii ina mamlaka ya kuwaita.
Unajua hii mahakama, yani hivi ndio sheria inataka.
Nataka iwe hivyo.
Oh.
Yani hii ndio sheria halisi, kwa sababu polisi pale huna sababu ya kukaa ndani zaidi ya saa 24 kwenye kituo cha polisi.
Okay. Utakuwa uende mahakamani.
Hutakiwi kushikiliwa. Yani kama hawana sababu ya kukushikilia Kipindi cha wakuachie wakati wanaendelea kukupeleleza.
Kipindi chote hicho.
Ndio.
Ndio inavyotakiwa. Sasa kama umeendelea kumshikilia mtu siku 7, mahakama haijui, magereza haijui, uko naye wewe polisi. Tafsiri yake sasa Unafanya naye nini?
Unafanya naye nini?
Kwa sasa hii mahakama ya masjala ndogo ya Geita ndio imewaita hawa.
Watuambie yuko wapi kwani? Na kwa nini mnamshikilia?
Wameitika?
Hiyo ni nani nyingine tena.
Tusubiri jambo hilo sasa, Tusubiri jambo hilo. Lakini mahakama imefanya vizuri na
Na gazeti limeandika.
Sasa hiki ndio maana nasema unapigiwa hiyo kurunzi aliyoisema.
Kwi, kwi.
Unapigwa
Alafu limezimwa hiyo.
Tochi kubwa hiyo. Inaitwa kurunzi.
Lakini watu wanasema tumeona tochi imewaka hapa. Alafu ikazima.
Wanaona wengine uliyepigwa lazima ufumbe macho.
Lazima ufumbe macho.
Macho huwezi kuona.
Sawa, huwezi kuona lakini utasema nilifumba macho kwa sababu kuna mwanga ulinipiga.
Kuna mwanga
Na niwaambie ile ikipiga ile, ulikuwa gizani. Utaona nuru kwa muda mfupi sana.
Sana.
Baada hapo unarudi kwenye giza totoro kuliko la kwanza ulilokuwa nalo.
ile ya nyota nyota
Sijui kama mnanielewa.
Naelewa.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo, lakini sasa si unakumbuka hata wakati mwingine tuliwahi kujiuliza hapa. Hivi hii nayo ni wapi?
Hii ni Geita.
Hii ya kanda ya ziwa huko.
Ni Geita huko huko. Hivi Geita wakoje?
Na ilikuwa ni Geita huko kwa nyingine?
TAKUKURU wale tukauliza TAKUKURU ya kuli ni tofauti na ya kwingine?
Mbona kama hii ina meno zaidi?
Mbona kama ina meno?
Walifanya
Watu waliburutwa wa kutosha kabisa mahakamani.
kwenda mahakamani.
Labda Geita kuna kitu anataka kutuambia.
Ila sasa mwisho wake ni
Unajua kuna vitu Geita wanavifanya kwa sababu okay, mwangalie kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita.
Mama yetu pale.
Safia Jongo.
Ndio.
Mnamuona?
Ndio yule alitoa tamko alisema nitakufa na mtu.
Ndio yule aliyesema wananchi. Sasa na sisi tukasisitiza wa Geita, usije ukakataa huko Tunduma. Wafwa. Geita. Alisema kama amekuja mtu kukukamata nyumbani au popote ulipo, hajavaa sare,
Ndio. Hana kitambulisho.
Hana kitambulisho. Usiende. Nipigie simu mimi. Lakini tukawaambia watu wa Tunduma, tukawaambia watu wa Mlowo, watu wa Vwawa, watu wa Nkangamo, tukasema ni Geita.
Sio huku.
Sasa wakati mnawaambia ni Geita, singe mngemgusa Senga.
Kwamba we vipi?
Vipi
Watu wako?
Kwa sababu tunachozungumza Jongo ile sio hajapachua mahali.
Kwani kapachua, ndio hicho sasa.
Ndio utaratibu.
Inatakiwa kuwa hivyo.
Ndio utaratibu. Lakini kuamua kutoka kwenye matope, si ndio? Ni wewe sasa. Yani sasa ni ya mtu mmoja. Yeye ameamua kwenye mkoa wake, kwa mfano Safia Jongo alichokuwa anawaambia wananchi.
Ndio.
Ameamua kwenye mkoa wake askari wafuate utaratibu, wafuate sheria na kanuni zinazotakiwa. Unapokwenda kumkamata mtu, fanya hichi kitu. Kwa sababu tuliona walikuwa wanafanya hivyo wakati tuliona baada ya kutoka kwenye shida na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani baba yetu George Simbachawene, tuliona mahubiri ya aina hiyo.
Yakiendelea sana. Tukajua na Safia naye ndio kafuata mkondo huo huo, lakini tunamshuhudia Safia Jongo anaendeleza kile hata baada ya Simba Chawene kuondoshwa kwenye ile nafasi.
Simba Chawene
Kwa tunajua kumbe hii ni msimamo wake pia Ndani ya mkoa wake wa Geita.
wa Safia Jongo mwenyewe. Ya Geita.
Ushakutana na mtu ambaye anasema nyama ya mbuzi sili ila mchuzi wake fresh. Hapo njaa ikiuma sana naweza nkala nyama ya mbuzi kidogo.
Wapo. Mwenyewe sili mbuzi. Za mchuzi nakula.
Sasa Shadrack,
Ndio.
Unaongeza vitu bana. Nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja wa Tanga.
Ndio.
Akasemaje? Maana unacheka kabla sisi hatujajua ni kitu gani unataka kuongea.
Hicho kicheko mkihold kwanza. Kihold hicho kicheko, tutarudi msikilizaji. Ni Sauti ya Asubuhi, dondoo za magazeti ndo kipengele ambacho tuko nacho. Timu ni watu watatu hapa, Teddy Yankungo namsikia, Matias Njibala mwalimu mkuu yuko hapa pia. Mimi naitwa Shadrack Kijango, unaweza ukaniita Mwande.
Tunafahamu kwamba afya bora ni msingi wa maisha, na habari njema kwako ni kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Wamekuletea dawa inayoitwa JC Herbs. Dawa hii husaidia kuondoa mapungufu yaliyomo katika mfumo wa uzazi.